Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Mwanamuziki Diamond Platnumz ameendelea kulaumiwa siku hadi siku. Katika kila mambo ambayo ameendelea kuyafanya mwanamuziki Diamond Platnumz, basi watu wameendelea kumlaumu tu. Haijalishi jambo hilo litakuwa na uzuri kiasi gani ama litakuwa na ubaya kiasi gani, unaambiwa raia wanaendelea kumlaumu mwanamuziki Diamond Platnumz. Wengi wao wamekuwa wakisema maisha ambayo amekuwa akiyaishi mwanamuziki Diamond Platnumz sio maisha mazuri na yanaweza yakampeleka sehemu mbaya zaidi. Haya sio maisha ya kiusanii bali ni maisha yake binafsi. Ukiachana na kazi yake ya mziki ambayo amekuwa akiifanya mwanamuziki Diamond Platnumz, pia ana mambo mengine mengi zaidi ambayo yamekuwa yakimzunguka, na miongoni mwa mambo ambayo yamekuwa yakimzunguka ni pamoja na mahusiano ya kimapenzi. Mwanamuziki Diamond Platnumz amekuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na wanawake tofauti tofauti, na mpaka sasa amefanikiwa kupata watoto kwa wanawake watatu. Yaani wanawake ambao wamefanikiwa kumzalia mwanamuziki Diamond Platnumz ni wanawake watatu: Zari the Boss Lady, Hamisa Mobetto pamoja na mwanadada Tanasha Donna all the way from 254. Sasa jambo hilo limezua gumzo kubwa mtandaoni baada ya mwanadada Mange Kimambi kumshangaa sana mwanamuziki Diamond Platnumz. Kwa nini amekuwa akikutana na wanawake huwa anaenda dry pasipo kutumia kinga? Hii ni mada kubwa ambayo imeibuka huko Instagram. Na yote hayo yametokana ni baada ya mwanamuziki Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna kuonekana kwa sasa wamekuwa na tofauti kubwa sana. Lakini watu wengi zaidi wamehofia kuwa huenda hapo mbeleni mwanamuziki Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna wanaweza wakaachana. Hatua ambayo amefikia Tanasha ni hatua kubwa sana, hatua ya kuondoka nyumbani na kuenda zake huko nyumbani kwao. Of course watu wengi wamekuwa wakihisi kuwa huenda mahusiano ya kimapenzi baina ya Tanasha pamoja na Diamond Platnumz yatakuwa yameishia hapa. Swali kubwa ambalo watu wamekuwa wakijiuliza ni kwamba ikitokea mwanamuziki Diamond Platnumz atakuwa ameachana kweli na Tanasha Donna, je, mwanamuziki Diamond Platnumz atamtafuta msichana mwingine yupi na atakuwa ni msichana wa aina gani? Atakuwa ni msichana mwenye swaga zipi? Lakini pia atakuwa ni msichana wa dini gani? Ieleweke kwamba Diamond Platnumz alishawahi kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na Waislamu, lakini pia akawa kwenye mahusiano ya kimapenzi na Wakristo. Sasa watu wengi wamekuwa wakijiuliza, this time Diamond Platnumz akitafuta mwanamke mwingine atakuwa ni mwanamke wa aina gani? Lakini wengi wamekuwa wakimhofia sana mwanamuziki Diamond Platnumz kwa sababu akikutana na mwanamke basi yeye hakai sana, utasikia mwanamke huyo ana ujauzito. Tafsiri sahihi ni kwamba Diamond Platnumz katika hatua za awali kabisa huwa amekuwa akishiriki pasipo kutumia kinga. Hii ndiyo tafsiri halisi. Mwanamuziki Diamond Platnumz akikutana na mwanamke basi analuka bila kutumia kinga na matokeo yake anapata mtoto. Hilo ni jambo jema, lakini jambo ambalo amekuwa akihofia zaidi kuwa huenda siku nyingine akaluka vibaya na akakutana na maradhi makubwa ambayo yanaweza yakasababisha apotee kwenye game la muziki wa Bongo Flava. Leo mwanadada Mange Kimambi ambaye alipotea kwa muda mrefu sana na aliacha kabisa tabia ya kuchamba watu mtandaoni, lakini pia aliacha masuala yake yote mabaya mabaya na akaamua kuokoka na kuwa mtakatifu kabisa huko Instagram. Lakini siku ya leo amejitokeza tena na kumlaumu vikali mwanamuziki Diamond Platnumz kwa kufanya mapenzi bila kutumia kinga. Hizi ni lawama ambazo ameweza kuzitoa mwanadada Mange Kimambi kwa mwanamuziki Diamond Platnumz kwa kumwambia kwamba ulikutana na Zari the Boss Lady, haukuchelewa chelewa ukampa ujauzito. Tafsiri yake ni kwamba haukutumia kinga. Lakini pia umekutana na mwanadada Tanasha Donna, haukukaa muda mrefu hata uisome vizuri tabia yake, ukaluka bila kutumia kinga, matokeo yake mtoto amepatikana. Je, mpango wako ni upi? Utaendelea kwenda kavukavu mpaka lini? Hayo ni maneno ya mwanadada Mange Kimambi, lakini pia ameendelea kwa kusema kwamba mastaa wengi wakubwa duniani wamekuwa wakiogopa sana kushiriki sakramenti bila kutumia kinga. Yaani mastaa wengi wakubwa ambao wako Marekani, Uingereza, wapi, wamekuwa wakiheshimu sana na wamekuwa wakijilinda sana kwa kuto kufanya mapenzi bila kutumia kondom. Yaani wenyewe wamekuwa makini sana katika kila hatua ambayo wamekuwa wakifanya, wamekuwa wakijilinda kwa kutumia kinga. Lakini ambalo limeendelea kumshangaza sana mwanadada Mange Kimambi ni kuona star wa Bongo ambaye anafanya vizuri, lakini pia ambaye anaiwakilisha vizuri Tanzania, yeye kwenye swala zima la mapenzi huwa hakumbuki kutumia kinga Na amekuwa akiluka mazima mazima. Mwanadada Mange Kimambi ameendelea kusema kwamba leo nimekuja kukushauri Diamond Platnumz uache kabisa hiyo tabia, kwa sababu ukiendekeza hiyo tabia basi utajikuta unakuwa na watoto wengi sana ambao kila mtoto atakuwa na mama yake, na jambo hilo sio zuri sana. Lakini pia unakoelekea unaweza ukafilisika, kwa sababu kila mama wa mtoto atahitaji utoe matumizi, yani Diamond Platnumz atakuwa akitoa matumizi kwa kila mama wa mtoto wake, na jambo hilo linaweza likawa ni jambo ambalo linaweza likauteketeza mfuko wa mwanamuziki Diamond Platnumz na mwisho wake akaelekea kwenye kufilisika. Wengi zaidi wamemshauri mwanamuziki Diamond Platnumz kama vipi aoe kabisa ili awe na mke mmoja na maisha yake yaendelee yawe vizuri mubashara. Lakini pia yeye mwanadada Mange Kimambi ameendelea kusisitizia jambo hilo. Nilijaribu kupitia baadhi ya comment mbalimbali za wadau ambao wamekuwa wakimfuatilia Mange Kimambi pamoja na Diamond Platnumz, wamekuwa wakisema kwamba mwanamuziki Diamond Platnumz amekuwa akimsikiliza sana mama yake mzazi. Kwa nini mama mzazi wa Diamond Platnumz asimkalishe chini Diamond Platnumz na kumpa somo jipya kabisa kuhusiana na maisha, ikiwezekana ampe somo la kutumia kinga ili asiendekeze kushiriki bila kutumia kinga. Lakini pia wengine wakasema no, hili swala sio swala la mama mzazi, bali hili swala ni swala la baba mzazi wa Diamond Platnumz. Wakisema kwamba baba mzazi wa Diamond Platnumz anatakiwa amuite mwanamuziki Diamond Platnumz na amfundishe nini maana ya mapenzi, lakini pia amsisitizie kwenye swala zima la kuto kushiriki bila kutumia kinga, kwa sababu limekuwa ni swala ambalo linamgharimu sana. Lakini pia wengine wameliliki kusema mwacheni mwanamuziki Diamond Platnumz aendelee kufanya mambo ambayo amekuwa akijisikia, kwa sababu hata akiwa na watoto 100 hataweza kuwamudu wote, kwa sababu mwanamuziki Diamond Platnumz amekuwa na pesa nyingi sana, hivyo hata kuwahudumia watoto 100 ni jambo ambalo halina shida kabisa kwake. Lakini wengine wakasema hapana, mwanamuziki Diamond Platnumz hatakiwi kushauriwa na mtu yoyote, kwa sababu mpaka alipofikia yeye ni mtu mzima na ana akili timamu. Sasa kwenye swala zima la kutumia kinga ni swala ambalo yeye mwenyewe anatakiwa ajitafakari kwenye akili yake. Kama anahisi asipotumia kinga basi kuna vitu vya ziada ambavyo anavifaidi, basi aendelee kufanya hivyo hivyo. Lakini pia kama anaona kweli anakosea kushiriki bila kutumia kinga, basi mwanamuziki Diamond Platnumz anatakiwa abadilike na kuanza kujilinda kwa kutumia kinga. Lakini pindi tu ambapo atafanikiwa kumpata mwanamke ambaye atakuwa ni mke wake halali wa ndoa, hapo ndipo ataruhusiwa ama itakuwa ni heri kabisa mwanamuziki Diamond Platnumz kuanza kujiachia kwa kushiriki bila kutumia kinga. Lakini for this time na kwa kipindi hiki ambacho amekuwa akikipitia mwanamuziki Diamond Platnumz, wengi wamemshauri ajilinde kwa kutumia kinga, na wengi wameenda mbali zaidi na kusema kwamba wanawake wengi kwa sasa wanatamani waweze kuzaa na mwanamuziki Diamond Platnumz kwa sababu wamejua kwamba ana pesa nyingi, lakini pia wamejua kwamba pindi tu atakapofanikiwa kuzaa na Diamond Platnumz basi watapata pesa nyingi sana ambazo zitakuwa zinatolewa kwa ajili ya matunzo ya mtoto. Wanawake wamekuwa wakichangamkia fursa, lakini pia wamekuwa ni wajanja sana kuitumia hiyo fursa, na ndiyo maana watu wengi ambao wanampenda mwanamuziki Diamond Platnumz wamemwambia kwenye swala zima la kushiriki basi anatakiwa awe makini, atumie kinga, asiende hivi hivi, anatakiwa atumie kinga kwa ajili ya kujikinga na maradhi.
Sasa imekuwa kwa ni sisi wenyewe kuipush ifike mbali zaidi.
Nilisikia pia last time ulikuwa unazungumzia collab yako wewe pamoja na Lil Wayne, na ilisemekana imeshatumwa tayari verse ya Lil Wayne.
Amesema kwamba kwa mtu yote ambaye kuanzia mwaka huu kupitia shilingi, kama utakuwa huna bidii na huna shule, maanake huna diploma, utakuwa huwezi kupata kazi.
Una diploma.
Lakini pia kuna idea ya kipindi kwa ni hapa. Kuna watu wanachukua, yaani kuna mtu anapeleka idea lakini anachukuliwa na idea yake inakuwa na bila kupata kazi. Labda nyinyi mnatujiteaje sisi kama waandishi?
Labda mimi nikwambie, nitajibu mimi nitavyojua mimi, lakini na Nasibu ana haki ya kujibu. Kwanza tukizungumzia kuhusu kwamba labda Wasafi Media. Mfano kama mimi Fela, sijui swala la kurusha TV, sijui swala la kupiga picha, si ndio? Siwezi nikasema na Nasibu.
Amesema kwamba kwa mtu yote ambaye kuanzia mwaka huu kupitia shilingi, kama utakuwa huna bidii na huna shule, maanake
Una diploma.
huna diploma, utakuwa huwezi kupata kazi. Lakini pia kuna idea ya kipindi kwa ni hapa. Kuna watu wanachukua, yaani kuna mtu anapeleka idea lakini anachukuliwa na idea yake inakuwa na bila kupata kazi. Labda nyinyi mnatujiteaje sisi kama waandishi?
Labda mimi nikwambie, nitajibu mimi nitavyojua mimi, lakini na Nasibu ana haki ya kujibu. Kwanza tukizungumzia kuhusu kwamba labda Wasafi Media. Mfano kama mimi Fela, sijui swala la kurusha TV, Sijui swala la kupiga picha, si ndio? Siwezi nikasema na Nasibu.
Amesema kwamba kwa mtu yote ambaye kuanzia mwaka huu 2020 kama utakuwa huna vigezo, huna shule, maanake huna diploma, utakuwa huwezi kupata kazi. Lakini pia kuna idea ya kipindi kwa hapa. Kuna watu wanachukua, yani kuna mtu anapeleka idea lakini anachukuliwa na idea yake inakuwa naiba bila kupata kazi. Labda nyinyi mnatuteteaje sisi kama waandishi?
Labda mimi nikwambie, nitajibu mimi nitavyojua mimi, lakini na Nasibu ana haki ya kujibu. Kwa tukizungumzia kuhusu kwamba labda Wasafi Media, mfano kama mimi Fela, sijui swala la kurusha TV, sijui swala la kupiga picha, si ndio? Siwezi nikasema na Nasibu.